Trans Nzoia akizungumza naye George Natembeya, gavana wa kaunti hiyo. Vile vile mwenzangu Emmanuel To yupo katika makao makuu ya DCI. Tutakuwa tukizungumza naye pia kuweza kufahamu ni kipi kinajiri pale, na tutaanza hapo katika makao makuu ya DCI ambapo Emmanuel To yupo, ambapo yule kiongozi ama alikuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga yuko pale, anatarajiwa kuhojiwa na maafisa wa DCI. Kumbuka kwamba jana alikuwa katika kaunti ile ya Nakuru ambapo alifika mahakamani kuweza kujitetea akisema kwamba asishikwe, lakini mawakili wake waliowasilisha ombi hilo ambalo jaji alikataa kuweza kuliidhinisha. Kwa hivyo alitakiwa kufika katika makao makuu ya DCI kuweza kuhojiwa kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanamkabili. Miongoni mwao ni kupanga mikutano na njama nyumbani kwake, ambapo alikaribisha baadhi ya vijana ambao wanadaiwa kuwa ni maafisa ama ni vijana ambao ni wanachama wa kundi haramu la Mungiki kuweza kupanga vile ambavyo wangetatiza mazishi ya Mukami ambaye alizikwa majuma mawili yaliyopita. Hebu tuzungumze naye Emmanuel To tuweze kusikia ni kipi ambacho kinajiri pale katika makao makuu ya DCI. Habari ya asubuhi, Emmanuel To.
Na asante sana Yeri, umeyaweka maswala yote wazi na paruanja kuhusiana na yale ambayo tunayatarajia kufanyika siku ya leo katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika barabara kuu ya Kiambu. Na kwa sasa mahojiano hayo yanaendelea kwa sasa, wale makachero wa tume ama wa DCI wanaendelea kumuuliza maswali magumu yule kiongozi wa zamani wa kundi hilo haramu la Mungiki Maina Njenga, na si yeye peke yake ambaye yuko pale ndani. Kuna mawakili wengi ambao ameandamana nao ambao ni wanasiasa pia wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, pamoja na yule ambaye aligombea urais mwaka uliopita Profesa George Wajackoyah. Tumemwona pia Eugene Wamalwa ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya. Tumemwona pia aliyekuwa gavana wa Murang'a na kiongozi wa chama cha Usawa kwa Wote Mwangi wa Iria pia yuko hapa ndani, na mawakili wengine wakiwemo Paul Mwangi ambaye ni wakili wa Azimio la Umoja One Kenya. Na sasa maswali haya yanaendelea kuulizwa, na kina kikuu cha maswali ya siku ya leo ni kuhusiana na bunduki mbili ambazo zilipatikana katika nyumba ya Maina Njenga kule Nakuru katika eneo la Ngomongo, eneo bunge la Bahati, na pia misokoto 90 ya bangi ambayo ilipatikana pia katika nyumba yake wakati ambapo maafisa wa polisi walipokuwa wakipiga upekuzi na kuangalia tu ni nini kilichokuwa kinajiri katika nyumba yake. Na pia kuna watu wanane ambao walikamatwa wakati huo, na Maina Njenga aliwekwa kwenye aliwekwa kwenye macho ya DCI wakimtangaza kwamba ni mtu ambaye anatakikana sana na maafisa wa polisi, na ndipo wakajiwakilisha hapo jana katika makao ama katika mahakama ya Nakuru kule Nakuru, na baadaye akapelekwa kwenye afisi za DCI katika kaunti ya Nakuru, na wale maafisa wa DCI wakamwambia kwamba aje hapa katika afisi za DCI makao makuu, ambapo maswali haya yanaendelea kuulizwa. Na kama ulivyodokeza ni kwamba kuna maswali yaliyoibuka kwamba anasemekana kwamba alikuwa anapanga njama ya kuibua zogo wakati wa mazishi ya mwenda zake Mukami Kimathi katika eneo la Nyandarua. Na maswali haya yanaendelea kuibuliwa hapa kwenye mkutano huo. Kwa sasa kuna wafuasi wake ambao wamefika hapa, wamekuwa wakipiga kelele kwa dakika chache zilizopita, na kwa sasa wametulia tu wakingoja kujua kiongozi wao atatoka saa ngapi kwenye mahojiano haya. Hatujashuhudia purukushani yoyote kwa sababu wamekuwa watulivu wafuasi hao kwa muda, lakini tunangoja tu kujua kutoka baada ambapo wakati Maina Njenga atakapotoka kule ndani, tutajua mbivu na mbichi ni yapi kuhusiana na maswali ambayo yanaulizwa pale ndani Yeri.
Bila shaka wafuasi wake ambao wako hapo Emmanuel To wameandamana kwa lengo gani labda, ama wamekuja kukita kambi hapo nje ya DCI wakitaka nini hasa?
Kama kawaida unapowaona wanasiasa bila shaka watakuwa wanaandamana na wafuasi wao. Hata wale ambao si wanasiasa lakini ni watu tajika, mara kwa mara watawashuhudia wakiandamana na wafuasi wao. Miezi kadhaa iliyopita, waziri wa zamani wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alikuja hapa akiulizwa tu maswali machache kuhusiana na masuala ya usalama wa kitaifa, na wafuasi pia walikuja hapa. Kwa hivyo ni kawaida tu kuwaona wafuasi hawa. Dakika chache zilizopita walikuwa wanaimba nyimbo za kusema kwamba wao ni watoto wa Mau Mau, Na kwamba wanateswa na serikali, haswa serikali ya sasa. Nakumbuka kwamba Azimio jana ilitoa onyo kubwa kwa serikali ya kwamba hawataendelea kutumia idara ya ujasusi ama idara ya haki na usalama kuendelea kuwatatiza wafuasi wao. Kwa hivyo wako hapa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kutia tu moyo na kusimama na kiongozi wao.
Asante sana Emmanuel To kwa kuweza kutupasha yale yanayojiri katika eneo hilo la DCI. Tutarudi tu kwako iwapo kuna lolote lile jipya ambalo litakuwa linajiri katika eneo hilo. Nataka tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo pendekezo la kuundwa kwa tume ya afya limepokelewa kwa hisia mseto, huku baadhi ya magavana wakionekana kutoshabikia. Kulingana na muungano wa wawakilishi wa hudumu wa afya, magatuzi hayana uwezo wa kuendesha sekta hiyo, ila magavana wanahisi hilo ni kunyapia ugatuzi. Alan Ochanda yuko Trans Nzoia, anazungumza na gavana wa kaunti hiyo George Natembeya kuhusu swala hilo. Ochanda, habari ya asubuhi.
Naam, Yeri, kama tulivyotaja tu ni kwamba mdahalo na gumzo ya kuweza kuundwa kwa tume ya kushughulikia masuala ya afya umekuwepo kwa muda mrefu sasa. Kumbuka wakati wa mchakato wa BBI pendekezo hilo lilikuwepo, ila BBI